Ndio.
Ndio.
Basi mimi napanda huku nimlete mhubiri, muda wetu sio rafiki. Kawaida tunatakiwa kukaa hapa saa 12 kamili. Bwana asifiwe. Kibali chetu kinaishia saa 12, kwa hiyo muda wetu sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama unampenda Yesu, nyosha mkono namna hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Upendo. Kwa sababu muda umeenda, naomba mhubiri ndugu yangu, tunza hazina wetu wa kanisa la Kalvari, msaidizi, tafadhali naomba uje tunapoenda kuhitimisha mkutano. Mkutano huu ulianza rasmi hapa na leo ni siku ya 5 tunahitimisha mkutano wetu. Kwa majina yangu naitwa mchungaji Alois Everest. Nampenda Yesu, nimeoa, nina mke na watoto watatu, nina mke mwanamke. Haleluya. Ndio, ulimwengu umeharibika. Siku hizi kuzimu imetoka kuzimu ikaja duniani, na dunia imehama ikaenda kuzimu. Kwa hiyo usishangae mtu ana mke alafu sio mwanamke na wanaishi, na anamtambulisha kwamba huyu ni mke wangu. Dunia imekwisha. Dunia haina urafiki. Dunia haikupendi. Dunia haikuwazii mema. Dunia inatamani ufe hata leo. Dunia imeharibika. Ni afadhali ukisikia taarifa kama hizi, ukisikia habari njema kama hii, kimbia kwa Yesu, kimbia haraka sana, kwa sababu ndipo kwenye usalama. Nje ya hapa hakuna usalama, hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wa Kiparang'anda, Mungu anawapenda. Watu wa Kiparang'anda, Mungu amepiga hodi kwenu. Kiparang'anda, ukisikia habari hii ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako, wala si chochote. Juzi mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hivi ni kweli tuna njaa mnavyotuona, kwamba kweli tuko hapa kwa sababu kutaka sadaka yako. Sio kweli, sio kweli. Tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu anayetoa, tuna Mungu anayebariki, tuna Mungu anayeponya. Kila kitu kipo kwa Yesu. Haleluya. Maana alilipa gharama pale Kalvari msalabani kwa kifo chake. Haleluya. Lakini nikwambie mtu wa Kiparang'anda, yawezekana umekaa nyumbani ukasema kwenye mkutano pale siendi, wala sisikii. Nikwambie kitu cha ajabu leo ambacho kitakushangaza. Injili inayohubiriwa mahali hapa, kama hutaki kuisikia kwa masikio yako, hata umeweka headphone masikioni, nakwambia hivi, usiku utaiota, utaisikia hata kwa ndoto. Lazima ipenye, lazima ifike, maana Mungu anawapenda Kiparang'anda. Lazima kuokoka. Hiyo sio hiari, ni lazima. Kama hutaki, maana yake ufe. Haleluya. Na kwa nini ufe wakati neema ipo? Kwa nini ufe wakati Mungu anakupenda? Kwa nini ufe wakati Yesu alikufa kwa ajili yako? Kwa nini ufe? Bwana asifiwe. Tusha Mungu, karibu tafadhali Stefano, karibu. Karibu tafadhali, karibu. Karibu. Tunapoenda kuhitimisha mkutano huu. Karibu, karibu. Kila wakati akija natamani mkutano wote usimame. Kila mtu asimame. Kaja mtumishi wa Mungu anatuletea habari njema za ufalme siku ya leo ya mwisho wa mkutano. Tunapohitimisha habari njema za mji wa Kiparang'anda hapa Kibanda Baridi. Pigie Bwana makofi ya shangwe, piga vigelegele kama mnaweza kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Naomba wachungaji wote mpande huko juu, wachungaji wote naomba mpande huko juu, wote naomba mpande huko juu wachungaji. Tunakwenda kuhitimisha mkutano wetu siku ya leo. Ni siku ya tano, siku ya tano Jamani, nyinyi sio wachungaji, pandeni huko juu. Tunahitimisha mkutano wetu kama ifuatavyo. Leo ni siku yetu ya tano ya mkutano wetu, na tumekuwa mahali hapa kwa siku tano. Tumesema kile ambacho Mungu ameagiza tukiseme, na nina imani umesikia. Hatudaiwi damu yako, hatudaiwi. Hawa watumishi wa Mungu wameacha kazi zao, shughuli zao wameacha, wamekuja hapa kwa gharama zao ili wakuletee habari njema itakayokusaidia, kwa sababu dunia inaisha, sio muda mrefu. Muda uliobaki ni mchache sana, na hawa watu wako hapa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mtaki, Bwana asifiwe. Sio kwa sababu walikuwa hawana kazi ya kufanya, wana kazi ya kufanya, lakini wamesema kwamba tunaenda Kiparang'anda itupeleke habari njema za Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Wengine walivyokufa hawakufufuka mpaka leo, hata kesho kutwa. Yesu amefufuka, yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu anaponya. Lakini kuahidi kitu cha mwisho napoaisha mkutano huu, cha mwisho nikwambie hivi, kama wewe uko mahali hapa na umeonewa na nguvu za giza, leo ni mwisho. Kila kifungo kwenye maisha yako leo ni mwisho. Yaani nasema hivi, kama kuna shetani liko hapa, lianze kuondoka lenyewe kabla ya kukemea, liondoke lenyewe, liondoke, maana hapa haitakaa.
mapema,
Yaani moto huu usimtanie wewe, haiwezekani. Ondoka, maana hapa sio mahali pako, huwezi kukaa tena hapa, imekwisha. Kanisa la Kalvari Kiparang'anda limezinduliwa leo na mtumishi wa Mungu, mtunza hazina wetu wa taifa. Kwa niaba ya askofu wa jimbo alisimama akafungua kanisa hili na limefunguliwa. Nami natangaza ya kwamba kanisa la Kalvari Kiparang'anda limeanza rasmi leo tarehe 1 mwezi wa 12 2024. Piga baba makofi kwa kanisa la Kiparang'anda. Lakini pia nimtangaze rasmi mchungaji Upendo Mzirai. Hebu sogea hapa katikati. Mchungaji Upendo Mzirai, ya kwamba huyu ndiye mchungaji halali wa kanisa hili la Kiparang'anda hapa Kibanda Baridi. Piga makofi kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mama amekuwa baraka sana kwenye huduma yetu. Ni mwinjilisti mzuri, usione kwa sababu yeye alikaa chini. Huyu nilikuwa naye Mbeya, namfahamu. Huyu ni fire, ni moto. Ni moto. Na nina imani moto huu utawaka mahali hapa. Kuanzia kesho saa 4 kamili naomba ufike mahali hapa. Inaendelea semina mahali hapa, utaombewa, utasaidiwa na utashauriwa. Kesho saa 4 kamili uje hapa. Bwana asifiwe. Kwa kusema haya, naomba niombe kwa kuaisha mkutano huu, lakini pia siaishi mahubiri ili mhubiri sasa ahitimishe pale alipobakiza. Bwana asifiwe. Naomba usimame kama unaweza kusimama, tafadhali mheshimu Mungu, naomba usimame kwa heshima ya Mungu, sio kwa heshima yangu wala kwa heshima ya mtu yoyote. Tumheshimu Mungu tu, simama alafu naenda kuomba. Napo mshukuru Mungu kwa mkutano ambao umekuwa mahali hapa tangu siku ya kwanza mpaka leo tunapohitimisha. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Umekuwa nasi tangu tulipoanza mkutano siku ya kwanza. Umezungumza nasi, umesema na Kiparang'anda, umesema na Mkuranga, umesema na mkoa wa Pwani. Nasi Mungu tumesikia, tumeona matendo yako makuu uliyofanya mahali hapa. Asante kwa ajili ya wote ambao wamehudhuria mkutano huu. Asante kwa ajili ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, Baba, viongozi wote wa chama na serikali, viongozi wote ambao wanahusika. Baba, asante kwa ajili ya wizara ya mambo ya ndani walitupatia kibali kuwa mahali hapa na kubariki Mungu kwa ajili yao. Mungu wabariki, watunze, wape afya njema. Viongozi wa kijiji hiki, e Mungu, ukawabariki, usiwapungukie, bariki maisha yao, waponye magonjwa, waponye Mungu, kila laana na mikosi ukawaepushie kwa jina la Yesu. Kila hatia yote ambayo ilikuwa juu yao, Mungu akibariki watu upatie mahali hapa, naomba hatia yao ikafutwe kwa jina la Yesu. Hata kama kuna dhambi walifanya, Mungu ukawasamehe kwa ajili ya kile ambacho walikifanya mahali hapa, ili utukufu kurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo. Naomba na shukrani wote tuseme amen. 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 Mungu amewabariki kama mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Leo ni siku ya mwisho ya mkutano wetu wa Injili, Mkutano ambao umeandaliwa na kanisa la Calvary Prayer, kanisa zuri lenye misingi mizuri ambayo mtu akiishi hawezi kukosa uzima wa milele. Nashukuru kwa ajili ya wenyeji wa mtaa huu wa Kibanda Baridi ambao wameweza kutusitiri na kutuvumilia katika siku zote hizi tano. Nashukuru pia wachawi ambao walihama kwa muda kupisha huu upepo, wakifikiri watakaporudi watakuta pametulia, kumbe ndio kwanza kuna kucha. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna ambao za nyingine ndogo huko mbali, alafu then warudi. Mtu mmoja pale ninapoishi akaniambia, kijana, huwezi kutusumbua kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, lazima nikuhamishe. Nikamwambia, sawa mzee, mimi ni mtoto mdogo, lakini aliye ndani yangu ni mzee wa siku. Yule mzee akaanza kuumwa. Alikuwa akiumwa akijaribu kurudi katika nyumba anayoishi. Ya mzee, mbona siku hizi huonekani? Au ndio umehama? Au ndio nimekuhamisha? Akasema, hapana, huwezi kunihamisha, we mtoto mdogo. Mpambano ukaendelea. Babu akajiona kwamba akajitia nguvu, akaishi. Hakuishi, alimkataa Yesu, alikufa. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wana sivyo tulivyo, kwa sababu tunamalizia. Sema amen. Lakini tunamalizia kwa maneno machache sana. Haleluya. Baada ya kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa uongozi wa kanisa la Calvary Tanzania chini ya katibu ambaye yuko hapa, tusome kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 29 hadi wa 38. Leo mmeniacha wewe mwenyewe, mmenisaliti kwa sababu mmeona wachungaji, kwa hiyo mmenisaliti. Leo mmeniacha, njoo tumalizie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Luka 19 mstari wa 29 hadi wa 38, Biblia inasema hivi. 29 inasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania, yes, kwenye mlima uitwao Mzeituni, alituma wawili kati ya wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Fungueni mkamlete hapa. Kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama walivyoambiwa. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda mwenyewe aliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? 34 nasema, wakasema, Bwana ana haja naye. Geukie mwenzako mwambie, Bwana ana haja nawe jioni ya leo.
Bwana ana haja nawe jioni ya leo.
Sema Bwana ana haja na kiparang'anda jioni ya leo.
Bwana ana haja na kiparang'anda jioni ya leo.
Sema Bwana ana haja na kibanda baridi jioni ya leo.
Bwana ana haja na kibanda baridi jioni ya leo.
Tuendelee. Wakasema mstari wa 36 unasema walipokuwa wakienda walitandaza nguo zao njiani. Hata walipokuwa wakikaribia materemko ya mlima wa Mzeituni, kundi zima la wanafunzi walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
Ndio.
38 wakasema, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu.
Ndio.
Kama unaweza mpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Amina, amina, amina.
Hichi ni kisa fulani ambacho kilitokea zamani zile wakati wa Injili ya Yesu Kristo.
Yes.
Wakati anaikabili Jerusalem, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mtakuta punda amefungwa. Huyo punda mtakapomuona huyo punda mumfungue, na mtakapomfungua atakayewauliza mwambieni Bwana ana haja naye.
Ndio.
Wale wanafunzi wakafika wakamkuta yule punda amefungwa. Jioni ya leo ujumbe wangu unasema heshima yako iko kwa Yesu. Sema amina.
Amina.
Heshima yako iko kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Wakamkuta yule punda amefungwa, wakamfungua. Walipomfungua yule mwenye punda akawauliza, vipi jamani, mbona mnamfungua punda wangu? Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Wale wanafunzi wakamwambia, Bwana ana haja naye.
Yes.
Kuna pepo moja tulilikemea likasema, mnatupeleka wapi?
Aha.
Tukamwambia mwachie huyu, maana Bwana ana haja naye.
Ndio. Naye. Yes.
Haleluya.
Amen.
Walimfunga yule punda, wakamchukua wakamleta kwa Yesu.
Ndio.
Yesu akamkalia yule punda, wakaingia katika lile jiji la Jerusalem.
Ndio. Ndio.
Wakati wanaingia katikati ya ule mji, Biblia inasema wakatandika kanga, wakatandika na mitende, wakaimba ule wimbo Hosiana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Yule punda ambaye Yesu amempanda akafurahi sana, akashangilia sana, maana hakujua kwamba heshima aliyokuwa nayo ni kwa sababu amembeba Yesu.
Ndio. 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 Amina.
Amen.
Amen.
Sisi wengine usituone hapa, maisha yetu yalikuwa yamechoka.
Ndio.
Maisha yetu tulikuwa hatujulikani kwenye ramani kwamba hivi hawa ni watu, huyu ni mtu kama mtu.
Aha.
Tulikuwa hatupo katika ramani ya watu.
Ndio.
Heshima ilikuwa haipo. Tukajaribu kutafuta heshima kwenye maeneo mengine, tukajaribu kutafuta heshima kwa waganga wa kienyeji tukakosa, tukajaribu kutafuta heshima kwenye kubadilisha wanawake tukakosa, tukajaribu kubadilisha, tukataka heshima kwenye maeneo ya mipira ya miguu tukakosa, tukajaribisha kutafuta heshima kwenye kickbox tukakosa.
Aha. Ndio. Yes. Shamba. Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mahali tulipopita hakuna heshima.
Ndio. Yes.
Tukajaribu kutafuta heshima kwenye ulevi, tukawa walevi, tukafikiri tutapata heshima, lakini heshima haikuwepo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Leo hii mtu anaweza kuona kwamba heshima ni kubadilisha wanawake, heshima ni kubadilisha wanaume, heshima ni kila pombe inayo pombe mpya.
Ndio. Ndio.
Kuna pombe mpya, yani kuna pombe mpya duniani.
Ndio.
Pombe yenyewe ukikunywa unakunja sura kama vile nani sielewi.
Yes.
Sasa mtu anaona labda heshima ni kuwa katika hali hiyo. Wengine wanafikiri heshima ni kudhulumu watu haki zao za kimsingi.
Ndio.
Wengine wanafikiri heshima ni kuwachukua watu kuwafanya misukule.
Yes.
Jioni ya leo ninasema wewe ambao unasikia sauti jioni ya leo, Bwana ana haja nawe.
Sema. Ndio. Yes.
Bwana ana haja nawe kahaba. Bwana ana haja nawe mchawi.
Ndio.
Acha uchawi wako, kimbia kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Amen, amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie Bwana ana haja nawe.
Bwana ana haja nawe.
Mwambie tena Bwana ana haja nawe.
Bwana ana haja na wewe.
Heshima yako iko wapi?
Heshima yako iko wapi?
Heshima yako iko wapi?
Heshima yako iko wapi?
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Ulifikiri heshima ni kubadilisha waganga, kila mganga anayekuja mpya katika mtaa unamjua. Kiko wapi?
Kiko wapi?
Heshima yako iko wapi, my friend?
Aha. Sema baba.
Usifikiri kwamba heshima yako ni kubadilisha wanawake weusi, wanawake weupe, wanawake wanene, wanawake wafupi, wanawake warefu.
Yes.
Hiyo sio heshima.
Kabisa kabisa. Ndio.
Hiyo ni kujidhalilisha
Kabisa.
bila kujua kwamba kila unachokifanya ambacho unaona bora kinakupa heshima wewe, kinatengeneza moto wa milele kwenye maisha yako.
Sema tupone.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanafikiria katika akili zao kwamba dunia hii ni ya kwao, kwa hiyo wanaishi kana kwamba wataishi milele na milele.
Yes. Na milele. Yes.
Wakiona katoto ka mtu kidogo kanaanza kubarikiwa, kanafanya vizuri kwenye masomo, wanakarushia lipepo.
Ndio.
Katoto kalikuwa nafasi ya kwanza, unashangaa kanaanza kuporomoka, mara watatu, mara watano, mara wa 17.
Yes.
Kumbe kuna mtu fulani ambaye ana control, anafikiri kwamba dunia hii ni ya kwake.
Yes. Ndio. Ndio.
Leo tumemleta Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ukimwamini yeye akikupandisha juu, hakuna mwanadamu anaweza kukushusha.
Leo. Yes. Ndio. Kabisa.
Forever, hakuna,
Wako kushinda.
hakuna atakayekushusha.
Kabisa kabisa.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Aha. Amina.
Wakati huo nafanya biashara, sijamjua Yesu, nikaenda kwa mganga.
Aha.
Mganga nikamwambia biashara yangu imekuwa mbaya, kumbe nimeshapigwa kipapai.
Ndio.
Mganga yule akanipa dawa, akaniambia hii dawa utanyunyiza kwenye kile chakula unachouza.
Aha.
Nikaichukua ile dawa nikaenda nikaifungua ili niangalie kwamba hii dawa ni kitu gani.
Yes.
Nilipoifungua ile dawa nikakuta ni mavi ya kuku.
Aha.
Nikasema aya, kumbe ninalisha watu mavi ya kuku. Sikia nikwambie, ewe mganga unayelisha watu mavi ya kuku, unawadanganya kwamba ni dawa ya kuvuta wateja.
Sema.
Leo nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi, acha hiyo kazi.
Yesu.
Nikasema ehe, watu wanakulaga vitu vya ajabu.
Sema kabisa.
Unaweza ukafurahi karanga hizi tamu, karanga hizi tamu, kumbe mavi ya mbuzi.
Yeah. Ah ah. Sema baba.
Na unazisifia kweli tamu, zinanoga.
Yes. Yes. Kumbe mavi ya kuku.
Kiko wapi? Kumbe umekula mavi ya kuku.
Ah ah.
Hiyo sio heshima.
Kabisa.
Kulisha watu mavi ya mbuzi sio heshima.
Ndio.
Acha mara moja, geuka,
Kabisa. Ndio.
umwamini Yesu, atakuheshimisha.
Amen. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sijui kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo.